Sisi tulio wa Kristo tunaambiwa tupeleke zaka 10%, 10% ya mapato yetu. Tunafanya biashara, tunapata vitu mbalimbali, tunapata mavuno, lakini tunaambiwa tupeleke 10%. Maana yake kama umevuna magunia 100, chukua magunia 10, peleka kanisani. Kama umepata mshahara kwa mwezi huo shilingi milioni 1, chukua 100,000 peleka kanisani, sio yako. Ndivyo tunavyoambiwa. Lakini mara nyingi hatuko waaminifu. Mtu anapata milioni 1, anapokuja kwa padri kuleta zaka yake, analeta shilingi 1,000. Sawa sawa kabisa na yule ambaye ni maskini, ambaye pia anapeleka kiasi hicho hicho. Anajilinganisha huyu anayepata mshahara wa shilingi milioni 1 na mwididi anayeuza nyanya zake pale anapata shilingi 10,000 kwa mwezi, alafu anapeleka shilingi 1,000. Mwididi amekuwa ni mwaminifu kuliko huyu aliyepata milioni 1 anapeleka 1,000. Huyu ni mwizi wa shilingi 99,000, mwizi. Huyu baba amekuwa mwaminifu, amepeleka zote. Huyu analinganishwa na yule mama maskini aliyetoa dinari 2, senti 2. Na Yesu akasema huyu ametoa kuliko wengine wote. Na alimsifu kwa sababu alitoa zote alizokuwa nazo, hakujali chochote. Lakini sisi, kuna mwingine anatoka nyumbani, anatoka kule Nyankanga au anatoka Mazami, anatoka kule anakuja na shilingi 10,000, ameshapanga hii naenda kutoa sadaka. Akifika 00 anaanza kutekateka kichwani, hii yote kweli naipeleka? Murimba, naipeleka yote. Anasema hii siwezi kupeleka, anafanya change, anabakiza 5,000. Akifika hapo kwenye chekechea hapo anasema hii nipeleke yote? Hamna. Anakata, anabadili, anampata Daudi yuko pale amelewa kidogo. Daudi, nibadilishie change. Daudi anambadilishia, anakuja naye anaweka shilingi ngapi? 1,000. Ule mpango aliyokuwa nao tangu mwanzo amefuta. Je, unafikiri utapata baraka kwa Mungu? Huwezi, kwa sababu umefuta mpango wa Mungu. Umefuta mpango uliokuwa nao nyumbani na umechukua sadaka yako umeweka kwenye bahasha vizuri, na baadaye ukaalika familia yako ukaiombea ile sadaka kwamba hii naipeleka kwa Mungu, katikati unaibadilisha. Hautapata faida, hautapata baraka, yaani utatoka bure kwa sababu umembadilishia Mungu, umefanya change. Sasa tumtazame yule wa pili, amepewa talanta 2, naye amekuwa mwaminifu, amefanya biashara, amepata talanta zingine 2. Yeye pia kwa uaminifu wake anapewa talanta, anapewa faida. Mungu anamshukuru, anasifiwa kwa sababu amekuwa mwema. Sasa tumtazame huyu wa mwisho. Sijui niseme alikuwa mkangi, sijui. Yaani kweli unapewa shilingi milioni 1, badili hata tena Yesu anasema angeiweka, ungeweka hata kwenye watoao riba, hata ungepeleka kwenye kikundi wangekurudishia. Yeye amechukua akaenda kachimbie chini. Ai. Alafu Hebu nirudishie. Alafu anairudisha kama ilivyokuwa. Baba akasikitika kweli. Akisema unarudisha tu kama ilivyokuwa. Alafu sasa anaanza kujitetea. Nilikujua. Nilikujua wewe ni nyaheke. Nilikujua wewe unavuna usipopanda. Yani anatoa sifa zote za huyu mfalme. Hasira ya mfalme, mnyang'anyeni zote, mpe yule wa kwanza. Na akusema mnyang'anyeni, alafu mumgawie huyu wa pili. Mnyang'anyeni, mpe wa kwanza. Nani anayependa kunyang'anywa? Nani anayependa kunyang'anywa? Na wakunyang'anya shilingi milioni 1, lete tumpe mwingine. Sema ayarata, ayarata, nimejichelewesha mwenyewe, nanyang'anywa, ninaona. Kwa hiyo hilo pia ni kosa katika maisha, na sisi tunanyang'anywa. Tunanyang'anywa kwa namna hii. Una kiasi kikubwa cha fedha ambacho ungeweza kuwasaidia maskini, ambacho ungeweza kuwasaidia wenye shida, ambacho ungeweza kutumia kuwasaidia watu wa kanisa, na watu wengine wanakuja kukuomba, unasema mimi sina kitu, ntana gento kabisa, na unasema mpaka unasema mlimba sina kitu. Unaapa na ukoo wako, alafu baadaye unaenda nyumbani umekataa, huna. Siku hiyo hiyo umekataa, mke anaugua, pesa inatoka. Haujakaa sawa, mgeni amefika wa heshima, ulikuwa ni mchoyo, utatoa. Siku hiyo hiyo shida nyingine inapatikana, utatoa. Ulifikiri kwamba umekuwa umebakiza, kumbe Mungu anakunyang'anya bila wewe kujua inaenda wapi. Inakwenda hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Anachotufundisha Baba ni kwamba tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu kwa chochote kile ambacho tunakipata kutoka kwa Mungu. Lakini hata kwa yale yanayohusu kanisa, tuendelee kuwa waaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa narudi kwa